Tuangazie masuala ya usalama ambapo waziri wa usalama wa taifa Kipchumba Murkomen amesisitiza kwamba maandamano ya hivi majuzi yalisababisha maafa na uharibifu mkubwa wa mali na yalipangwa na watu fulani.
Waziri hata hivyo amesema serikali itachukua hatua kali dhidi ya watu hao ambao walisema wanapanga njama kupindua serikali, akiwahimiza raia kuwa na utulivu na kujiepusha na vitendo vya kushambulia polisi.
Murkomen ambaye alikuwa katika kaunti ya Tana River wakati wa uzinduzi rasmi wa kaunti ndogo ya Tarasa, kadhalika alitahadharisha dhidi ya kugeuza suala hilo kuwa la kikabila, akitoa wito kwa raia kuishi na kufanya kazi kwa ushirikiano na maafisa wa polisi.
Waziri kadhalika amethibitisha kuwa bunduki mbili zilizoibwa kutoka kituo cha polisi zimepatikana.
That is not protest, that is not maandamano. That was an attempted coup, an act of terrorism, a failed attempt to change regime. Kuna watu wametupatia lectures, wanatuambia ya kwamba eti tusishike wale ambao walivunja mali, walipiga police station, na wale ambao walichoma kotini, na wale waliumiza polisi na kuumiza wananchi, na wale wakora wenye waliiba bunduki. Tumeambiwa sasa ati kwa sababu ni cousins tusiwashike. Eh? Ati tunaambiwa ya kwamba kwa sababu wanatoka sehemu fulani tusiwashike. Wacha niwaambie kama Wakenya, we cannot have a double speak. Hatuwezi waambiwa kwamba mali imeharibiwa, kwa nini serikali haichungi? Alafu tukishika wakora, watu wanakimbia, wanasema kama kabila yetu tuchange pesa tutoe hao watu kutoka korokoroni, tuhakikishe wasifungwe,